Kusahau kutoa zaka, iondoke kwenye maisha yako, isiwepo kwenye nyumba yako, isiwepo kwenye familia yako, isiwepo kwenye maisha yako. Pungie mkono namna hii, isiwepo. Jambo la pili, jambo baya la pili ni kutoa kiasi tu, sio yote. Ni kutoa kiasi tu, sio yote. Namkumbuka mtu mmoja ambaye aliwahi kuwa muumini wangu, alistaafu. Alikuwa mfanyakazi serikalini, alistaafu. Na wakati ule bila hivi vikokotoo wachezewa vilikuwa vinakokotoa vizuri. Kilikokotoa akajipatia kama milioni 70 hivi. Siku hizi naona vinapigiwa kelele, sijui kumeingia nini. Sasa mimi sio huko, mimi mtumishi wa Mungu sielewi. Sema amen. Sasa akazipata zile kwenye milioni 70. Kwenye milioni 70 akaleta milioni 1 kama na laki 5 hivi. Akasema zaka. Unajua siwezi kuchunga mtu nisiyemuelewa. Nikikuchunga unafanya kazi mpaka unakuja kustaafu, upo kwangu, uko mbele yangu, ninakuchunga. Ina maana naelewa vyote, mpaka mshahara wako, mpaka marupurupu yako. Mniangalie vizuri hivi, naelewa hadi marupurupu yako. Siwezi kuchunga mtu ambaye sielewi maendeleo yake, ni ngumu. Kwa hiyo hata alipopata mpaka anaenda kuzichukua na gari taxi aliyotumia, maana wasije wakamvamia, naifahamu. Na bahati nzuri alichukua taxi niliyokuwa natumia mimi kabla sijanunua gari. Nilikuwa namkodisha yule bwana. Siku nyingine alikuwa anasema nikupeleke tu mchungaji, hajaokoka. Kwa hiyo akaenda akachukua. Anakuja kanisani, anakuja kuleta milioni 1 na laki 5 kwenye milioni 70, ndio fungu la 10. Anatoa kiasi tu, sio yote. Niwaombe wastaafu, niwaombe wastaafu, sio mimi, ni Bwana. Mkitaka mzeeke vizuri na kile kiinua mgongo, kama sio kiinua miguu, toweni zaka kwa uaminifu. Moja ya malalamiko niliyoyasikia ya zile hela za vinua miguu sijui mgongo, huwa zinaisha kwa kasi kuliko kawaida zisipokuwa na mkono wa Mungu. Sasa maombi yangu ili zisiishe kwa kasi, jifunze katika kile ulichokichukua, kitoe chote. Mimi sielewi hapa nani anaelekea kustaafu au amestaafu au amefanya. Mimi nahubiri neno. Sema amen. Sema amen. Unajua baada ya muda, sijajua alikuwa na kaujenzi gani, akamwamini fundi mmojawapo, na fundi yule alikuwa ni mwanae. Akamkabidhi baadhi ya hela za matirio, akapiga mahesabu za nyumba na nini, karibia nyumba yote. Yule mwanae akamwambia, hapa kwa nani hapa najua nyumba mpaka iishe kama milioni 38. Akamwambia basi mimi nakuachia hiyo, nataka nyumba tu ikamilike. Na niombe nizungumze tena hapa, usijengee nyumba kiinua mgongo, usijengee zile za kiinua mgongo, ujengee nyumba itaishia kwenye linta ile. Kwa mujibu wa serikali wamekupa uchomoage kidogo kidogo miaka ile iliyobakia pale. Maana huko uraiani kuna tofaa wenyewe tunayejua kuparua kama kuku wa kienyeji. Mwenzetu ulikuwa ofisini, huku kugumu. Sasa wapi unakula? Sasa hiyo sio ya kujengea. Akampatia yule kijana wake. Kijana wake kama vijana wanavyosema, hakujali huyu ni baba yangu, na yeye kajiongeza katika kukimbia na hela za baba yake. Kakimbia na hizo zote, hamna cha nyumba, hamna cha nini. Unajua baba yake alikuja amejitwisha mikono ofisini, na mimi moyoni ndio nasema leo ushahidi unakamilika. Alichukua shilingi ngapi? Akajieleza kwamba mimi nilichukua milioni 70, halafu nilimpatia mwanangu ajenge nyumba. Sasa ujue mtu akiwa na msiba usifanye haraka kumkumbusha makosa, mfariji kwanza, machozi yaishi. Siku nyingine kabidi nimuite, bwana, sasa milioni 70 mwenzangu fungu la kumlitoa shinga. Anasema mchungaji, yani hilo nimekosa mbele za Mungu na mbele zako. Nikamwambia rafiki yangu, kumbe ulishaandaa kabisa na kosa la kujua umekosa mbele za Mungu na mbele zangu, kumbe ulitakiwa utoe kiukamilifu. Moyoni sikumwambia, lakini moyoni nikasema haya ndio madhara, Mungu hayupo. Wana wa Mungu, hiyo nilikuwa naelezea mfano wa wastaafu, sielewi nani anaenda kustaafu. Kanisa zima sisi tunahitaji kutoa kwa uaminifu. Usitoe kiasi tu.
Mungu anaona. Narudia tena, Mungu anaona. Tunapomwangalia shemasi huyu, tunamwangalia kwa nje, tunaona ni shemasi, tunaona ni mtumishi wa Mungu, tunaona anaimba, tunaona anasifu, tunaangalia kwa sehemu nje, na hata akileta sadaka, hata zaka, sisi tunaiona ile aliyoleta. Lakini nataka kuwaambia, Mungu wa mbinguni anaona ndani kabisa kuliko sisi tunavyoona. Anajua kwamba huyu pato lake ni kiwango gani, na anajua utoaji wake. Sisi huku kwetu tunaweza tukasema shemasi wetu ni mzuri sana, anatoa zaka, yuko vizuri. Lakini je, Mungu anacheka, anasema hawa wangejua hii sifa wanayompatia. Yeye anaangalia ndani kabisa kwamba huyu shemasi alitakiwa hii zaka ailete kwa ukamilifu huu, lakini ameileta hii, anaonekana tu kwenye daftari kwamba ni shemasi mzuri anatoa zaka. Je, upande wa Mungu? Sasa huyu hatakiwi kuogopa mchungaji au hatakiwi kuogopa wazee wa kanisa. Huyu anatakiwa amuogope Mungu zaidi na ajiogope yeye mwenyewe, maana asipotimiliza kwa uaminifu, haitajalisha alikuwa shemasi, anaweza akaenda jehanamu wakati alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye tulimwamini. Samani baba, ninajua ni mfano. Ukiwa kwenye masomo ya mimi, uage na moyo mkuu. Ubarikiwe.